ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, leo tutazungumzia mada at-tauba, kutubu. Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Qayyim Riyadhus Salihin akaweka mlango babu tauba, mlango wa mtu kutubu. Kisha rahimahullahu ta'ala akasema, qala al-ulamau, kwa hakika wamesema wanachuoni, at-taubatu wajibatun min kulli dhanbin, kutubu ni jambo la lazima kwa dhambi lolote. Fa in kanat al-ma'siyatu baina al-'abdi wa baina Allah, itakapokuwa maasiya ni baina ya mja na Mola wake Taala, la tataallaqu bi haqqi adami, haifungamani na haki ya wanadamu. Falaha thalathatu shurut, itakuwa ina masharti matatu. Ikiwa mtu amefanya maasiya, amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi itakuwa kutubu kwake ni lazima awe na masharti matatu. Ahaduha, ya kwanza, an yuqlia anil ma'siya, ajieke mbali na yale maasiya. Sio anaomba toba bado maasiya yuko nayo. Wathani, ya pili, an yandama ala fi'liha, ajute kwa kile alichokitenda. Kila akifikiria yale mambo anakuwa ni mwenye kujuta. Wathalith, ya tatu, an ya'zima, aeke maazimio, an la yauda ilaiha abada, kuwa hatorudia tena, hatorudia tena lile jambo. Fa in fuqida ahadu thalatha lam tasiha taubatuhu. Akaendelea al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala sema, ikikosekana moja katika haya matatu, toba yake itakuwa si yenye kukubaliwa. Thumma qala rahimahullah, kisha akasema rahimahullah ta'ala, akaendelea akasema, wa in kanat al-ma'siya, na itakapokuwa maasiya tataallaqu bi adamiyyi, Inafungamana na mwanadamu mwenzako. Fashurutuha arba'atun, masharti yatakuwa ni manne. Hadhihi shurutu thalatha au hadhihi thalatha, yale masharti ya kwanza ya tatu tuliyoyataja kuwa aye mwenye kuliacha lile jambo na ajute na atie maazimio harudi tena. Kisha sharti la mwisho la tatu la nne, afwan la nne, wa an yabraa min sahibiha, na ajiweke mbali na yule mtu wake. Fa in kanat mala, ikiwa ni mali alimdhulumu mali, ni lazima ile mali irudishwe, au nahwahu, au mfano wake, raddahu ilayhi, atakuwa mwenye kurudishiwa. Wa in kanat hadda kadhfin wa nahwahu makkanahu minhu au talaba al'afwahu, ikiwa labda alimtuhumu ndugu yake akamwambia ni mzinifu. Na hili ndugu zangu Waislamu, katika jamii tunaishi, tuchungeni sana ndimi zetu. Maana utawasikia kuna baadhi ya watu fulani ni mzinifu. Huwezi kumuita mtu ni mzinifu mpaka muwe wanne mmeona kitendo cha ndoa chaendelea. Lakini leo kuzungumza mambo haya ni mambo ya hatari. Ukienda kwa mahakama ya kadhi ukapelekwa ujumbe huu, utaambiwa lete mashahidi. Ikiwa huna mashahidi utapigwa bakora 80. Unakwenda unamfatia, unamuomba msamaha. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, wa in kanat ghibatan istahallahu minha, ikiwa ulimsengenya ukalifanya jambo kama hilo, ni lazima umfatie, mimi nilikusengenya, akusamehe jambo kama lile. Wayajibu an yatua min jami'i dhunub, na ni lazima mtu atubu kwa madhambi yote. Fa in taba min ba'dha, asema atakapotubu katika baadhi yake, tawbatuhu inda ahli alhaqi min dhalika dhanb, itakuwa toba yake kwa wanachuoni katika dhambi kama ile itakuwa yenye kukubaliwa. Wabaqi alayhi albaqi, yatabakia yale mengineo. Waqad dhaharat dalailu alkitab was sunna, asema nawe rahimahullah taala, hakika zimekuja dalili nyingi katika Qur'ani na Sunna, wa ijma'u al-umma ala ujubi tauba, na ijma' ya umma juu ya ulazima wa mtu kutoba, mtu kuleta toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, tubuni kwa Allah nyoteni enyi waumini ili mupate kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba ya ukweli. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 marra, akhrajahu al-Bukhari. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi naapa kwa Allah, inni la astaghfirullah, hakika yangu mimi nataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa atubu ilayhi, na natubu narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fil yawm akthar min 70 marra, katika siku zaidi ya mara 70. Huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ashasamehewa madhambi yake yaliyotangulia na atakayokuja, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akithirisha katika kuleta istighfar. Sisi ni mimbabi au na tukithirishe katika jambo kama hilo. Wa ana Aghar Ibn Yasar radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam asema, ya ayuha nas, enyi watu, tubu ila Allah, tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi 100 marra, akhrajahu Muslim.
Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi nyingine asema, enyi watu, tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtake istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam anatubu mara 100. Ndio kaona katika adhkar zile za asubuhi na jioni, fi sabai wal masaa, iko pale kuleta istighfar mara 100. Wa ana Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaunyoosha mkono wake wakati wa usiku ili watubu wale walifanya madhambi wakati wa mchana. Wayabsutu yadahu, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anaukunjua mkono wake bin nahar liyatuba musii'ul layl, ili watubu wale walifanya madhambi usiku, hatta tatlu'a ash-shamsu min magharibiha, mpaka jua litakapochomoza upande wa magharibi. Rawahu Muslim. Hadithi hii tunapata faida kuwa Allah subhanahu wa ta'ala vile anavyowapenda waja wake anawasamehe. Mtu akifanya madhambi ya usiku, Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kumsamehe, lakini kwa sharti hapa, jua lisitoke upande wa magharibi, kwa sababu jua likitoka upande wa magharibi toba si yenye kukubaliwa. Vile vile katika faida hadithi hii, Ahlus Sunnah wal Jamaa wanathibitisha wazi kuwa Allah yuko na mkono kama yaliku bijalalihi wa adhamatihi, kama inavyolingana na utukufu wake na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na ahlul bid'a wao wanapinga, sisi tunathibitisha kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyothibitisha katika nafsi yake na kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala, min ghairi tahrifin wala takyifin wala tamthilin wala ta'til, pasi na kupigia namna au na kupinga au na kumfanyia namna Allah subhanahu wa ta'ala au na kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyofanya ahlul bid'a wal ahwa. Sahau tunapata faida kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mkono, wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam man taba qabla an tatlu'a ash-shams min magharibiha taba Allahu alayhi, rawahu Muslim. Abi Hurairah radhiyallahu anhu anatuelezea hapa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man taba, yeyote ambaye atakayetubu, kabla an tatlu'a ash-shams min magharibiha, kabla jua halijachomoza upande wa magharibi, taba Allahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali toba yake. Hii ni katika, hii ni nukta ya kwanza kuwa toba wakati wote yakubaliwa, lakini kuna wakati haikubaliwi. Hii ndiyo wakati huu. Ikiwa jua litachomoza upande wa magharibi, mtu akitubu toba haitakubaliwa. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar bin Khattab radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Ibn Umar radiyallahu anhuma sema kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allah ta'ala, inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbata al-'abdi ma lam yugharghir. Rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu al-'allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala fi sahih al-Jami'. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi hii, inna Allah azza wa jalla, hakika Allah azza wa jalla yaqbalu tawbata al-'abdi, anaikubali toba ya mja, ma lam yugharghir, muda wa kuwa roho yake haijatolewa. Wakati atakapoona malakul maut na wale awanuhu Wale wasaidizi wake pale atakapoona kuwa anakufa alafu akaleta toba, hapo toba haitokubaliwa. Ndugu zangu katika imani, jambo la kutubu tunatakikaniwa tutubu kila wakati. Sisi ni watu ambao tuna madhambi mengi sana. Kumalizia na maneno ya al-Imam, maimamu wawili, wa kwanza Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, na vile vile al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala katika mwanzo mwanzo wa risala yake ile Qawaid al-Arba, na lengo ya kuitunga qawaid ile ni kwa sababu ya kuwafanya raddi wale washirikina. Qala rahimahullahu ta'ala, as'al Allah al-Karim Rabb al-Arsh al-Azim an yatawallaka fi dunya wal akhirah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aliye mkarimu, mlezi wa arshi iliyokuwa kubwa, an yatawallaka, akunusuru, fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah, wa an yajalaka mubarakan aina ma kunt, na Allah akujalie wewe ni mwenye kupata baraka sehemu yote utakaokuwa, lakini utakapotekeleza masharti haya. Wa an yajalaka mimman idha u'tiya shakar, akujalie Allah subhanahu wa ta'ala katika wale utakaopewa ushukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha tuliya sabar, na utakapopata mtihani kuwa na subra na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha adhnaba astaghfar, na utakapokuwa ni mwenye kufanya madhambi fanya haraka kuleta toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna haula'i thalath unwanu saada, hakika haya mambo matatu ndiyo kiini cha saada cha mtu kufanikiwa. Waqala Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, wa hadha huwa sha'nu almu'min, na hii ndiyo hali ya mu'min kama Mtume SAW sallam alipoelezea, ajaba li amri mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhaka illa limu'min in asabathu sarra shakara fakana khairan la wa in asabathu dharra sabara fakana khairan la. Mtume SAW sallam asema, nashangaa na mambo ya mu'min, mambo yake yote ni kheri, wala hapati isipokuwa ni mu'min jambo kama hili. Likimpata jambo la furaha ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na likimpata jambo la madhara ni mwenye kuwa na subra na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu musta'an. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.